Comrades power.
Power.
Comrades power.
Power.
Bunge la wananchi.
Nguvu mashinani.
Kwa majina, just formal introduction, mimi naitwa Ken Ochieng. Hii mambo ya constitution na overrepresentation in the constitution sio mambo ilianza sahi. Hii katiba ikiandikwa before 2010 kulikuwa na committee of experts wenye walikuwa wanaendesha hiyo the process ya constitutional review. Na hii maswali leo speaker ameleta iliulizwa saa hiyo. Wakasema hii maofisi mingi tuna create, si tutashindwa kulipa. Wenye walikuwa wanasukuma mambo ya katiba sikio walisema that is the price we pay, we should pay to be a democratic Kabla mupitishe watu wakakubaliana, ndio hii maofisi ni mingi na hii macommission ni mingi, lakini juu sasa tulikuwa na excitement ya kuleta katiba mpya, tukaambiwa kama hii maofisi mingi ndio hii ofisi mingi ni mzuri, that is the price you pay to be democratic. Sasa naona hii price imekuwa expensive, mnaanza kuongea tofauti. Lakini sasa ku disband kama iko ma constituency kama moja inasimamia sijui Wakuria ama nini, ukienda kuambia wa disband hiyo, unajua hiyo ni vita ingine umeanza. Nani anaenda kukubali hiyo? Ukisema tuunganishe constituency zingine, ile pesa inaenda kwa hiyo constituency tuligawa mara nne. Kama hii Kasarani tumeivunja mara nne na bado nani anaenda kukubali turudishe Kasarani yote ikuwe constituency moja? Sasa vile mlisema ni price we have to pay, let us just pay the price. Sasa usiimbe tena Ruto ndiye ameleta wage bill kubwa. Hii ilipitishwa 2010 kama Ruto bado 2010 Ruto alikuwa MP wa huko Eldoret North ama alikuwa So it's good yani you are info. Kwanza hata alikuwa anapinga hii katiba amremind. Sasa hapo sasa usilaumu William Ruto. Kwa hii mambo ya jana ya hii related to hii drama festival. I want to make something clear. The speakers before me wanna gloss over something. There is a difference between satire and radicalization. Hello, umenisikia? Iko tofauti ya satire ile ya kina Ridiculous. Ile ilikuwa kufurahisha wa na radicalization. What is radicalization? Radicalization ni kama hii ya MacKenzie. MacKenzie alikuwa anafungua Biblia hivi, lakini yako na karatasi tofauti na Biblia. Anaweka nayo uchafu, sumu kwa kichwa wa watu, mpaka hata mtu anawacha kazi Dubai, anawacha kazi mzuri Dubai, anarudi anamletea msara yake yote, alafu anakufa huko, anamwambia wewe sasa hata maji usikunywe. Sasa hiyo ni satire. Sasa mtoto yako kwa hii radicalization, ukisikia mtoto na bibi leo amekuacha kwa nyumba umeenda Kilifi, utasema hiyo ni satire ama ni freedom of expression? Do we have to wait for that long ndio mjue the dangers of radicalization? Radicalization ina target age group hii 14 to 18. Au bado capacity yao ya akili haiwezi sieve, haiwezi chunga information ile unampatia. Radicalization ile MacKenzie anafanya na ile Malala anafanya hakuna tofauti. We must make it clear. Ile Malala anafanya na ile MacKenzie anafanya sio, there's nothing wrong. There's no difference. Yeye ana radicalize watoto. Ana radicalize watoto. It's not those are seditious pamphlets. Very insightful. Sikiza, hii vitu ilichujwa, hiyo script ilichujwa. Tukaambiwa tutoe hii, tutoe hii kwa ile level ya chini. Sasa ile wenye adjudicators wameshaambiwa itoe at the next level, ile vitu ilitolewa isikuwe kwa hiyo script. Malala na watu wake walirudi wakarudi ya kuchochea. Ya kuchochea. Hii kuchochea ndio inafanya mtoto yako radicalization. Mtoto yako utasikia ametoka hapa ni 14, 16 years, mtoto ya form 2, utasikia ameingia Somalia, amerudi amejilipua. Hiyo utalaumu serikali hapo. That is not sir.
Hiyo ndio inafanya hii mashule inasomwa chomwa kila siku. Eh? Radical insightful literature kuincite watoto ndio inafanya hii watu mnaita Gen Z, a 16 year old unapata na andamia finance bill, na hata hajui finance bill inamaanisha nini, anapigwa risasi, alafu unalaumu serikali. Eh? Sasa hiyo a 16 year old cannot even define what finance is. Wacha bill. Tie pia anaandamana, ameshachochewa na ambiwa enda ingia parliament. Risasi ikiingia kwa kifua yake, utalia mtoto yako. So hapana chochea chochea. Hata hii Butere Girls. Ngoja sasa wakianza kuchoma mabweni huko kwao, juu sasa wamekuwa radicalized. Waambiwe nyinyi sasa wewe ni Gen Z, kwa sababu by 2027 naona wenye wako form 2 na form 3 na 4 wanaenda kupiga ku Malala amesha radicalize akili yao. Hao ndio sasa wanakuja wanaambiwa Ruto must go, hii kina Koome wanaimba. Koome ni watu kama kina Koome hata should be not have voting rights kwa sababu hajui what should vote for. Sheria inatakikana iwekwe mtu yeye na vote awe na kaliba ya kompre. So let us not brew anarchy na nyinyi mnapiga makofi. Mimi nawakiwa huko. Watu kama Malala. Watu kama Malala hao wana radicalize watoto. Should be met with the full force of the law. Hapana ati freedom of expression. Freedom of expression, sasa anachoma nyumba yako unasema ni freedom of expression. Na hajui kwa nini anachoma, na anakwambia hiyo ni right yangu kwa katiba. Ajui right inamaanisha nini? Ajui limit ya rights. Eh? Don't allow seditious pamphlets. Sasa hii ni vile tu wazazi hawana nafasi. Inatakikana ndio unaingia nyumbani saa 4 saa 5. Unatakikana uangalie hii watoto yako wanasoma nini. Uangalie literature ile, kwa sababu watu kama kina Malala sasa wanaingia shule, they are not trained teachers. Hawana curriculum ile wamekuja kutengenezea naye hiyo script, hakuna mtu ameapprove. Hivyo ndio terrorism literature inaingia kwa shule, inajenga Al-Shabaab. Mtoto ya form 3 ya hiyo Butere, kesho ukisikia ako Somalia, utasema ni human rights. Sasa hiyo ndio unajua hasara ya radicalization. So a difference should be made. A difference should be made between satire and radicalization. Kuchafua akili ya watoto. Kuchafua akili ya watoto should be condemned and condemned very kabisa. Asanteni sana.
Thank you, Ochieng. Thank you, Comrade Ochieng.